Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu kizuri sana, kipindi cha Na Tuombe. Ni imani yangu kwamba kipindi hiki kimekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika maisha yako. Tumekuwa tukipokea meseji nyingi, tumepokea shuhuda, lakini na maombi mengi sana. Kama ilivyo kawaida, hatuwezi kusoma zote, lakini tutasoma baadhi ya zile meseji ambazo tutaweza kuzifikia katika siku hii ya leo. Lakini kumbuka, kwa wale wote ambao wametuma meseji zao na hazijasoma moja kwa moja kwenye kipindi, ni kwa sababu mbili zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu huenda kwa kuwa meseji ni nyingi, meseji yako hatujaifikia, lakini baada tu ya kipindi huwa nina muda binafsi ambapo ninapitia zile meseji zote kwa ujumla wake na kuziwasilisha mbele za Bwana. Lakini sababu ya pili, kuna uwezekano mkubwa kuna baadhi ya meseji ambazo ni sensitive kidogo, hazifai kusoma hadharani. Kwa tunatunza ile heshima ya mtu aliyetuma meseji yake. Ni kazi yetu kuchambua ipi inafaa kusoma moja kwa moja na ipi haifai. Lakini maombi yameendelea kufanyika na shuhuda zimekuwa ni nyingi, na watu walio wengi sana wameendelea kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninachokuomba tu ni kwamba uweze kumjulisha mwenzako sasa hivi kipindi kimeanza, mjulishe mwenzako, mtumie ujumbe, mwambie kipindi kimeanza ili aweze kutuni. Lakini pia unaweza ikiwa huangalii kupitia runinga moja kwa moja, unaangalia kupitia YouTube, basi chukua link. Hii linki share kwenye magrupu. Hata baada ya somo hili share kwenye magrupu mengi sana, ili na wewe ushiriki katika watu ambao wanasambaza habari njema. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wasambazao habari njema, wapelekao habari njema. Kwa ushiriki katika kusambaza habari njema kwa kumjulisha mwingine kwamba kipindi kimeanza, lakini pia kwa kutuma linki kwa wale ambao wanaangalia kupitia YouTube, tuma linki kwa watu wengi kadri uwezavyo. Huwezi kujua yupi anaweza kuokolewa siku hii ya leo. Kabla ya kuanza somo, hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaliita jina lako, na natamani sana siku hii ya leo, e Mungu wetu, ukageuze na kuteka nyara fikra ya mtu mmoja ili aweze kumtii Kristo. Hii ni vita ya kiroho, lakini ushindi ni hakika. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia kichwa kinachosema elimu sahihi ya Mungu sehemu ya kwanza. Leo tunaingia elimu sahihi ya Mungu sehemu ya pili. Sehemu ya pili hii, kumbuka nilikuambia kwamba kwa kuwa elimu hii ni nzito, ni pana, na hakuna anayejua kwa 100%, hakuna anayejua kwa 90%. Tunaona kwa kiasi kile ambacho tumefunuliwa, na hicho ndicho ambacho na sisi tunashiriki pamoja na wewe hapo ili uweze kukielewa. Na hatujafika, sijafika, bado naendelea kujifunza, bado nitaendelea kujifunza. Lakini ninachojua ni kwamba kuna elimu potofu kuhusu Mungu na kuna elimu sahihi kuhusu Mungu, na hiki ndicho ambacho natamani kila mmoja aweze kukipata. Elimu sahihi kuhusu Mungu sehemu ya pili. Na huenda kwa neema ya Mungu, kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotufunulia, huenda tukaendelea zaidi, lakini tumwachie Mungu ajuaye kupanga kila kitu. Kumbuka andiko ambalo tumekuwa tukitembea nalo kwa wiki kadhaa sasa lipo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 fungu lile la 5. Kuna maneno haya: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unakumbuka awali wakati tunaanza Wakorintho wa pili sura ya 10 ile fungu la 5 fungu la 4 na kuendelea, tulianza kuona namna ambavyo ngome zinaangushwa, na tukaona kwamba katika maeneo ambayo shetani anajenga ngome zake ni katika akili yako, ni fikra zako. Fikra ndizo ngome. Kwa neno ngome limetumika kama neno fumbo, ni fumbo. Ni kama vile anasema mpanzi akaenda kupanda, lakini baadaye anasema mbegu ni lile neno. Kwa hiyo hapa ngome ni mawazo, ngome ni fikara. Shetani anajenga fikra katika akili yako, Mungu naye anajenga fikra katika akili yako.
Kwa hiyo wote wawili, hizi falme mbili zinatengeneza ngome zake katika akili yako, katika fikra zako. Ubongo ni sehemu muhimu sana, kwa kuwa hapo ndipo ngome zinajengwa kwa ajili ya uzima wa milele au kwa ajili ya kupotea milele. Ni hapo katika ubongo wako. Na shetani ametageti ubongo wa mwanadamu mara kwa mara, kwa sababu anajua akiuharibu ubongo ameharibu kila kitu. Wewe unanitazama ni shahidi. Vyakula, vinywaji, vitu ambavyo tunavitazama ni aidha vitengeneze ubongo wako au viharibu ubongo wako. Kuna tofauti kati ya ubongo na akili, ni vitu viwili tofauti. Ubongo ni chombo cha kupokea akili. Kuwa na akili na kuwa na ubongo ni vitu viwili tofauti, ijapokuwa kimoja hakiwezi kufanya kazi bila kingine. Yaani akili haiwezi kufanya kazi bila ubongo, sawa vile WhatsApp haiwezi kufanya kazi bila simu. Kwa hiyo unachokiingiza kwenye akili yako ndio hizo program tumishi, applications, ndio software kwenye kompyuta, ndizo unaziingiza. Unaposikia fulani hana akili, haina maana kwamba hana ubongo. Akili ni kile ambacho unakijaza. Ndio maana kuna mahali Yesu anasema hata nyie hamna akili. Hawezi kusema hata nyie hamna ubongo. Hapana. Yaani hata nyie hamna akili, yaani hamna maarifa, yaani ubongo wako hujauongezea vitu, kwa sababu kile unachokiongeza kinajenga katika akili yako. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia mara kwa mara nikifundisha, kuna vitu ambavyo nimevikazia sana. Nimesema uwe na wivu na ubongo wako. Ukigundua kitu kinaharibu ubongo wako, usikientertain, usikiendeleze, kwa sababu unaathiri sehemu muhimu sana ambayo inatengeneza hatima yako ya milele, inatengeneza hatima yako ya kuingia mbinguni au kuingia jehanamu. Vitu kama pombe vinaharibu sana ubongo wako, hasa prefrontal cortex ambayo nimeitaja katika kipindi kilichopita kwamba ni muhimu sana. Vitu kama sigara inaharibu moyo wako, inaharibu ubongo wako. Vitu kama bangi, vitu kama heroin, vitu kama cocaine, vitu kama sukari, naweka kwenye bracket, sukari za viwandani na aina zake, inaharibu sana ubongo wako. Vitu kama vyakula vilivyopitia kiwandani, chunga sana vitu kama hivyo. Vitu kama fikra mbaya, mawazo negative yanaharibu sana ubongo wako. Chunga sana, maana hapo ndipo unaharibu. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Leo sitaongelea sana hilo kwa sababu ni somo ambalo linajitegemea kabisa, lakini moyo wako na ubongo wako vinashirikiana kabisa vizuri kabisa. Najua kuna mtu ambaye ananitazama sema, mchungaji, si unajua kwamba Biblia inaposema moyo inamaanisha akili? Vinatumika vikiwa na maana ambayo inaweza kubadilishana. Kwa lazima ujue muktadha na ujue na lugha iliyotumika, ndipo utajua hapa anaposema moyo anamaanisha pump, au anaposema moyo anamaanisha ubongo, anaposema moyo anamaanisha hisia ambazo ziko ndani yetu, anamaanisha nini hasa. Lakini vyovyote vile, kilichonishangaza ni hiki: kinachoathiri moyo pump ndicho kinaathiri ubongo, ambayo maeneo haya mawili zinaishi fikra na kumbukumbu za maisha yetu. Kwa hiyo chunga sana tunaposema kula vizuri, tunaposema fanya mazoezi, tunaposema badilisha mtazamo wako, ni kwa sababu eneo ambalo adui analiwinda, analitamani ubongo wako, anautamani sana. Kwa hiyo akikujaza mawazo negative, maneno negative, yani hasi hasi hasi, ni ili aharibu ubongo wako. Chunga sana. Kwa hiyo ubongo huu kwa mujibu wa Biblia ndipo akili inapokaa. Tukiangusha mawazo, Biblia ndivyo inavyosema, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa angalia vizuri mkono wangu, ndugu mtazamaji, uangalie vizuri mkono wangu. Mkono wangu ukiutazama vizuri, ninatoa mfano. Huu mkono wa kwanza ni elimu ya Mungu halisi. Mkono wa pili ni elimu potofu ya Mungu. Turudi kwenye fungu letu sasa ili tuweze kuelewa. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa hiyo elimu ya Mungu iko hapa, hii hapa. Lakini jinsi elimu ya Mungu halisi iko hapa katika mkono wangu wa kulia huu. Sasa kuna vitu vinakuja vinajiinua taratibu taratibu.
Ndio anasema kila kitu kilichoinuka. Kwa kuna vitu vinainuka taratibu, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa ione elimu ya Mungu na jinsi kitu kingine kinavyoinuka. Kwa kinainuka taratibu taratibu, kinainuka taratibu, kinainuka. Ona jinsi kinavyoinuka, na jinsi kinavyoinuka sasa kimeanza kuifunika elimu ya Mungu, inaanza kupotea. Unaona vizuri hapo? Elimu ya Mungu inaanza kupotea, elimu ya Mungu inaanza kupotea. Ona jinsi inavyoanza kupotea taratibu taratibu. Kwa elimu ya Mungu ilikuwa namna hii hapo awali, lakini kuna vitu vinaanza kujiinua taratibu. Nakupa tu mfano sasa hivi, fedha inaweza ikajiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Ukaiona pesa ndio kila kitu, ukaona pesa inaweza kuchukua nafasi ya ibada ya Mungu. Mume anaweza kuchukua nafasi ya Mungu, mke, mtoto, kazi, vyote vinainuka taratibu taratibu. Kwa baadaye elimu ya Mungu inaanza kupotea na haionekani tena. Kwa hiyo Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Fungu la 6 kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 8 fungu la 6 anasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Maana kuna mtu anaweza kusema hivi, mchungaji, miungu wako wangapi? Kwa mujibu wa Biblia, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Kabla sijaenda mbali, narudi hiyo sentensi upate vizuri. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yaani sisi ambao tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tunaye Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwake huyo. Kwa watu wanaweza kuibuka kuwa na miungu wengi katika hii dunia. Tutaangalia Biblia baadaye inavyoelezea miungu mingi sana, lakini wewe unanitazama, hupaswi kuwa na miungu mingi, unapaswa kuwa na Mungu mmoja tu. Kumbuka ile andiko letu sasa katika kitabu cha Wakorinto wa pili 10 fungu lile la 5. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema na kubomoa, kwa inabidi ubomoe kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu. Kumbe katika vitu ambavyo shetani anavipiga vita ni elimu ya Mungu. Tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo. Kwa mgogoro mkubwa hapa ni Mungu mmoja dhidi ya miungu, dhidi ya elimu nyingine ambayo inaibuka dhidi ya Mungu. Hata wakati wa mwisho, tutaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo kule, Biblia inapotangaza onyo la mwisho la siku za mwisho, moja ya maonyo yaliyoletwa kupitia malaika wale watatu ni mcheni Mungu na kumtukuza. Sio icheni miungu na kuitukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo kuna vita kati ya Mungu dhidi ya miungu, na miungu iko mingi. Kwenye somo lililopita tuliangalia kile ambacho Shuhuda kwa Kanisa inasema kwamba unaweza hata ukajijengea fikra zako juu ya Mungu na ikawa ni potofu na ikawa ni sanamu unayoiabudu. Biblia inasema na wengine Mungu wao ni tumbo. Yaani inamaanisha kwamba yuko tayari kufanya chochote tu ili apate chakula, kama Esau akauza uzaliwa wake wa kwanza. Yaani kuna watu ambao anaweza akafanya chochote ili tu aweze kushiba. Alafu kuna wengine ambao Mungu wao ni shetani. Na Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Kwa hiyo kuna miungu wengi kabisa. Sasa tukisoma hivi mtu anasema mchungaji, lakini umeshatuambia Mungu ni mmoja. Sikiliza, hata Biblia inakiri kuna miungu wengi kabisa, wako wengi sana, lakini wa ukweli ni mmoja. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 fungu la 5, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu. Nasikia sentensi hiyo, wako waitwao. Ndio maana nakwambia kuna miungu wengi, lakini wa kweli ni mmoja. Kwa hiyo kumbe wako ambao watu wameamua kuwaita miungu, lakini wako wengine ambao wanajiita miungu wenyewe.
Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya miungu maarufu duniani ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Mojawapo ni kama vile miungu kama Ashera au Ashtoreth. Nikaangalia miungu kama vile akina Tamuz, nikaangalia miungu mingine kama Zoroaster, miungu kama hiyo, nimeangalia miungu kama Enlil na miungu mingi ambao akina Marduk ambao walikuwa wanaabudiwa zamani sana. Niliwahi kuamini huko nyuma kwamba huenda miungu hii ilikuwa ni mashetani tu, lakini baada ya kusoma baadhi ya tafiti za wachimbaji wa mambo ya kale, hawa archaeologists ambao wamechimba na kuona hizo picha za miungu hiyo kama miungu ya Wasumerian, ya Babel, baadhi wanapendekeza kwamba ile miungu ilikuwa ni binadamu waliokuwa na uwezo wa ziada ambao wenzao waliamua kuabudu kama miungu. Ndio maana hata Paulo aliposhuka kule Ugiriki baada ya kufanya miujiza mikubwa, watu wakasema ni Zeus ameshuka katika sura ya kibinadamu, kwa sababu zama hizo waliamini miungu inakuja katika sura za kibinadamu. Kumbe kulikuwa na binadamu ambao walikuwa na uwezo wa ziada wa kisayansi, wa ufahamu mkubwa wa madawa, wa vifaa vya usafiri mbalimbali, ambao katika uwezo wao zama hizo, katika maajabu ambao walikutana nayo, watu waliwaamini kama vile ni miungu. Ni sawa na ukute mtu aende kwa wale wa mabushmeni wa kule porini kabisa ambao hawajawahi kuona mtu mwingine, alafu uende na helikopta, wakuone unashuka na helikopta yako pale. Na huenda walishafundishwa kwamba kuna miungu inashuka, kuna Mungu anashuka kutoka mbinguni. Ukishuka pale watakuona kama Mungu jinsi ulivyo. Kwa kuna binadamu wenzetu au viumbe wenzetu ambao walipewa heshima ya miungu. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 fungu la 5 anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Usitoke nje ya hapo. Kama vile walioko miungu wengi na mabwana wengi. Hapo anasema Bwana anamaanisha Lord, Master. Kwa hiyo kuna miungu wengi mbinguni pia wapo, tutaangalia, usio na wasiwasi kabisa. Na Biblia inasema ama mbinguni, usije ukafikiria mbinguni anakokaa Mungu, kwa sababu kuna mbingu saba kwa mujibu wa Ibrania. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita, kuna ya saba. Alafu Paulo mwenyewe anataja mahali fulani, anasema kwamba anamfahamu mtu ambaye alienda mpaka mbingu nyingine, akasikia maneno ambayo haijuzu mwanadamu, hapaswi kuyatamka. Lakini anasema kuna miungu iko mbinguni, alafu kuna miungu mingine iko hapa duniani. Ukienda kwa Wagiriki, wao walikuwa na imani na miungu yao mingi. Kuna miungu ambayo ilikuwa inatoka juu, kuna miungu ambayo ilikuwa inapatikana kwenye milima kama Olympus. Alafu kuna miungu mingine ambayo ilikuwa inashuka kama tufe. And kwa mfano michezo ya Olimpiki ni asili ya hiyo miungu ya misitu ya Olympus. Kuna vitu kama, kuna miungu mingine ambayo ilikuwa inabeba mienge yao kama kawaida kwa Wagiriki, ambao mpaka leo kuna vitu kama vinafanyika tena katika dunia katika maeneo mbalimbali. Unazungushwa mwenge dunia nzima na ile litufe dunia nzima. Ni vitu ambavyo vilikuwepo ila vinajirudia. Hapa duniani pia kuna ambao wanaitwa miungu pia. Kuna watu ambao kama akina Nimrod walikuwa wanaabudiwa kama miungu, walikuwa wanaheshimiwa kama miungu. Akina Kaisari walikuwa wanaabudiwa kama miungu pia. Lakini hadi leo kuna binadamu wenzetu ambao leo wanaabudiwa kama miungu pia. Sikiliza fungu la 5, Wakorintho wa kwanza 8:5 anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao. Kwa hiyo kuna ambao wanajiita miungu ama mbinguni ama duniani. Kumbe katika mbingu hizo kuna miungu, kuna watu wanaitwa miungu, kuna viumbe vimeitwa miungu, tutaviangalia leo. Na duniani kuna viumbe pia vimeitwa miungu, lakini kwetu sisi ni mmoja, Mungu wetu. Sasa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 fungu la 5 kwenye Kiswahili cha kisasa na nukuu maneno haya: hata kama viko vitu, sikia sentensi hii, viitwavyo miungu duniani au mbinguni, hata kama wako miungu na mabwana wengi. Ameidadavua vizuri sasa hapa. Hata kama viko vitu viitwavyo miungu duniani. Na wewe unajua kabisa kule kijijini kwenu kuna baadhi ya vitu mnaviheshimu kama miungu pia. Mnajua kuna misitu ambayo pia haiwezi kuguswa. Mnajua kuna matambiko ambayo yanafanyika. Anasema kuna vitu vinaitwa miungu duniani au mbinguni. Lakini anakiri anasema hata kama wako miungu na mabwana wengi. Fungu la 6 Kiswahili cha kisasa, Hata hivyo, kwetu sisi yuko Mungu mmoja tu, Baba, muumba wa vyote, ambaye kwa ajili yake sisi tuko. Haha. Unaponiuliza mchungaji, hivi kwa nini mimi nimeumbwa duniani? Umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Umeumbwa kwa mapenzi yake. Umeumbwa kwa upendo wake. Unapaswa kumwabudu na kumpa heshima yake. Yeye hapotezi chochote unapoacha kumwabudu, ila wewe ndio unayepoteza, maana kujitenganisha na yeye ni kwenda kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo yeye ndiye alisababisha wewe uwepo. Unaponiambia kwamba kuna vitu ambavyo umevifanya unahisi Mungu anakuchukia, kumbuka alijua ungevifanya kabla hujavifanya. Kwa sababu Mungu tunayeongea habari zake ni Mungu anayejua mambo kabla hayajatokea. Ukiona popote kuna ambaye anajiita Mungu lakini hajui ya mbele, huyo sio. Amejiita lakini sio. Mungu wa kweli anajua mambo kabla hayajatokea. Hakuna kitu ambacho kinampata kwa kusurprise. Kwa kujua hivi itakufanya wewe unanitazama hata changamoto zako umkabidhi yeye, kwa sababu alijua kabla hazijatokea, na hata hivyo ukimwomba atakupatia na mlango wa kutokea. Akili za kibinadamu ni ngumu kumeza hili, kwa sababu tunatamani kila kitu kiende kama tunavyotaka sisi. Unatamani ukiomba leo upate majibu leo leo, ukute kila kitu kimeenda sawa. Lakini kuna wakati huwezi kupata majibu kama unavyotaka. Ila ukiwa na elimu sahihi ya Mungu itakufanya kupunguza msongo wa mawazo pale unapoona mambo hayaendi kama unavyotaka. Si kwa sababu yameenda sawasawa ndio maana msongo haupo, ila ni kwa sababu Mungu unayemwamini ni wa kweli na anajua kila kitu na anakuwazia mema. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja juu ya kubadilisha fikra, mawazo. Nilikuwa namwambia tu kwamba unajua, unapoendelea kuwa na mawazo negative, unaendelea kuwaza vitu vibaya, unazungumza vitu vibaya, kila unachokiona ni kibaya, unayeathirika ni wewe mwenyewe. Kwa sababu vitu hivi vinavyoingia kwenye akili yako vinaathiri ubongo wako, maana ubongo wetu haujui kutofautisha kati ya kitu cha kufikirika na halisi. Kwa unapowaza juu ya mtu ambaye humpendi, unapowaza juu ya mtu ambaye anakuletea matatizo, unakaribisha mawazo mabaya yanajaa kwenye akili yako. Ni nature. Hiyo ni hali ya asili, ni kanuni kama physics, kama gravity force. Gravity force, ile nguvu ya mvutano, ni kwamba unapoachia kitu kinadondoka moja kwa moja. Na unapoingia kwenye umeme pia kuna mfumo wa kanuni za umeme ambao unaongoza umeme pia. Huwezi kuchanganya waya kinyume, italipuka. Lakini ukijua kutumia positive na negative sawasawa, utazalisha mwanga, utazalisha vizuri umeme vizuri kabisa, lakini ukitumia vibaya inapiga short. Vivyo hivyo mawazo negative na positive lazima yawepo. Lazima yawepo, lakini ukijua kubalansisha equation, ukajua kubalansisha formula kama chemistry unavyofanya, kama unavyojua kuchukua katika chemistry, unajua vizuri kabisa kwamba ukichukua hydrogen na oxygen katika balance iliyoko sawa mbili, unapata maji, lakini ukienda vibaya unapata kitu kingine kabisa. Unajua kabisa watu wa chemistry unajua kabisa kwamba kuna namna ambavyo ukichanganya chemical hizo hizo katika ratio mbaya unapata acid, katika ratio sahihi unapata alkaline. Vivyo hivyo kuna sheria na kanuni za asili. Mawazo mabaya lazima yawepo ili yakusaidie kusonga mbele. Yaani usipokuwa na negative thoughts, kuna vitu hutafanya. Nyumba itawaka na hutazima, maana huna negative thought kwamba hapa kuna vitu vitamalizika, kwamba hapa itaniua. Wewe kila kitu ni positive, sawa tu, sawa tu, sawa tu, sawa tu, mpaka unaungua kabisa. Hapana, utakuwa na shida ya fikra. Kwa negative na positive lazima viwepo, lakini ujue kuvitumia ili kutengeneza energy, ujue kuvitumia ili kuzalisha kitu chenye faida. Usipojua kuvitumia, umeme huu huu mzuri unakudhuru. Mawazo mabaya usipojua kuya balance yanakudhuru. Mawazo positive usipojua kuya balance yanakudhuru. Inatafutwa balance. Kwa wakati naongea na huyu mtu juu ya mawazo yake mabaya, kwa sababu yeye kila anachokiona na fikra ambayo inakuja, vitu vinakuja, nikamwambia cha kwanza unatakiwa wewe ucommand brain, uiamrishe ubongo wako ili uweze kupokea kitu sahihi, na lazima ubalansishe, kwa sababu bila kubalansisha utaharibu ubongo. Chupa ikiwa na maji kiwango sahihi inaweza ikakaa muda mrefu, Lakini ikiwa na kiwango ambacho sio sahihi, inaweza ikapasuka. Ubongo unapojazwa mawazo yasiyo sahihi, unaweza ukauharibu. Utabadilishaje fikra zako kutoka negative kuja positive? Si kwa sababu jambo baya halikutokea, hapana. Jambo baya limetokea, ila unabadilisha jinsi unavyolitazama. Kwa sababu ukitazama kwa kuongeza negative kama kanuni ya mvutano ilivyo, ubongo utakuletea vitu negative 100 wakati ulianza na kimoja. Ila ukileta vitu positive, ubongo pia utakuletea vitu positive 100. Kwa hiyo ni kanuni ya kwamba wewe utaamua ninaweka application gani kwenye ubongo wangu. Badilisha mtazamo wako. Badilisha kabisa. Ukiwa na mtazamo sahihi kuhusu Mungu, utaona matokeo mazuri na sahihi kuhusu Mungu. Mungu atusaidie sana. Ikiwa kuna binadamu ambaye anajiita Mungu, ni kwa sababu ndani yake kuna roho ya shetani ndani yake ambaye inahitaji kuzalisha ibada kwa Mungu mwingine. Kwa kuwa tumeona Mungu ni mmoja. Mungu ni roho. Kwa vile Mungu ni roho, anapohitaji kufanya matendo yake duniani anatumia viumbe wenye mwili. Shetani pia ni roho, anapohitaji kufanya vitu vyake duniani anatumia viumbe wenye mwili. Kwa hiyo Mungu atatumia binadamu na shetani pia atatumia binadamu. Mungu anaingia ndani ya. Kwa hiyo kuna namna ambayo miungu akiwemo Mungu wa kweli wanafanya operesheni zake duniani, na moja ni kwa kutumia binadamu. Kwa kuna wakati unanisikiliza mimi nikiongea, mimi ni binadamu kabisa asilimia zote, lakini Mungu anaweza kunitumia mimi kufikisha ujumbe kwako. Ni kweli ametumika binadamu, lakini ujumbe unatoka kwa Mungu. Ndio sababu pakiwepo neno lolote la kujenga ambalo nimelitamka, usinishukuru mimi, bali mshukuru Mungu, kwa kuwa mimi ni chombo katika mkono wa Mungu. Ina maana akikataa kunitumia mimi, anaweza kumtumia mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeshukuriwa. Nilikuwa naangalia baadhi ya comments kwenye YouTube zile ambazo watu wanaandika baada ya kusikiliza somo. Siwezi kuhukumu nia ya mtu, maana mimi siwezi kusoma moyo, lakini nilikuwa naona jinsi ambavyo wengine wameelewa hili kwa kina. Comment ya mtu inakuonyesha jinsi ambavyo ameelewa. Mfano, mmoja alicomment anasema hivi, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Hii sentence iko perfect. Amemshukuru Mungu kwa kutumia chombo chake. Hapo hajamshukuru mchungaji, ila amemshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anatumia watu. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukaona nikikemea pepo kwa jina la Yesu, pepo anakimbia. Sio kwa sababu mimi ninatoa pepo, ila Mungu anatoa pepo kupitia chombo chake ambacho ni mimi. Ukiona nimekutamkia baraka na imetokea, ni kwa sababu Mungu anambariki mtoto wake ambaye ni wewe kupitia mimi. Kwa hiyo ile mamlaka inawekwa kwangu na Mungu. Akiamua anaiondoa, akiamua anaiongeza. Sikiliza maneno haya kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 fungu la 7. Anasema, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa waliposema tupatie mfalme kama mataifa mengine, ni kwa sababu Samueli alikuwa anatawala Israeli kama mwamuzi, lakini yeye akadhani wamemkataa yeye. Ndipo Mungu anamwambia wasikilize, hawaja kukataa wewe, bali wamenikataa mimi, kwa sababu Mungu alikuwa anatawala ndani ya Samueli. Rafiki yangu ambao unanitazama, wewe ambao umefuatilia masomo haya, unakumbuka niliwahi kusema ya kwamba unapoona mtu anakushambulia, usimchukie yule mtu, maana ni roho iliyoko ndani yake ndiyo inayokushambulia. Kwa hiyo unapoanza kumchukia mtu, unapoanza kupambana na mtu kwa sababu anakushambulia, unapiga the wrong target. Unalenga shabaha yako, umekosea. Wale ambao mmebahatika kwenda katika jeshi la kujenga taifa, inategemea na taifa ambalo unanitazama, lakini kule Kongo najua ipo, Tanzania wanayo, sijajua upande wa Kenya ambapo wananchi wote katika umri fulani wanaenda kujifunza jeshi. Kuna kitu ambacho wanafundishwa kule, nayo ni kulenga shabaha. Ile unafundishwa kwamba adui akiwa upande fulani unaweza ukamlenga. Sasa wale ambao mnaelewa vizuri katika masuala ya kulenga shabaha, unapoingia kwenye vita, adui anaweza kujibadilisha sura.
Anaweza akaweka kitu fulani ukadhani ni yeye. Kwa hiyo unapopiga pale, umepiga risasi sehemu ambayo sio. Kwa hiyo umepoteza risasi yako na ulichopiga sio. Vivyo hivyo katika vita ya kiroho, unapoanza kupambana na mtu anayekushambulia wewe, amekutukana, anakusengenya, anakuambia maneno mabaya, ukaanza kumchukia yeye, ukaanza kumshambulia yeye, unashambulia wrong target, kwa sababu ndani yake kuna roho ya miungu, kuna roho ya Mungu mwingine, kuna roho ya shetani ndio inayokushambulia. Sasa pigana kiroho, usipigane kimwili. Wako watu wameharibu ndoa zao kwa sababu palipokuwa na mashambulio katika ndoa walijibu kimwili badala ya kujibu kiroho. Badala ya kuingia kuomba waliamua kupambana. Badala ya kuingia kusoma neno la Mungu ambao ni upanga, wakaingia kupiga watu ngumi. Akapiga mke, akachapa, akamshambulia mume kwa maneno, akaanza kumchunguza kila wakati kama polisi anavyochunguza. Akashindwa kujua kwamba kama kuna chochote ambacho kinakuja, inatakiwa niingie kwenye maombi, inatakiwa fikra za mume wangu niweze kuziteka nyara, fikra za mke wangu niziteke nyara, sio ngumi. Ngumi haitambadilisha mke, makofi hayabadilishi mke. Na nikwambie hivi, maneno mengi hayabadilishi mume, zaidi sana yatamkimbiza. Ingia kwenye maombi, omba roho ya unyenyekevu, pigana kiroho, utashinda vita hii. Bwana akamwambia Samueli, hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Danieli sura ya 4 fungu la 9 anasema, wakati anaongelea juu ya Danieli, ambaye Danieli alibadilishwa majina, alipofika tu kule utumwani jina likabadilishwa, akaitwa Belteshaza. Ili ujue kwamba watu wa kale walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna watu ambao kuna roho za miungu ndani yao. Angalia jinsi ambavyo Danieli alivyokuwa na hekima kubwa. Kwa kuwa hawakumjua Mungu mmoja wa mbinguni, wakadhani na yeye ana miungu kama ile ya Kibabeli, miungu kama ile ya Sumeria. Anasema hivi, fungu la 9 sura ya 4 ya Danieli, E Belteshaza, yaani Danieli jina lake ni Belteshaza lingine, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Mfalme anasema roho ya miungu watakatifu. Sikia vizuri hapo, roho ya miungu watakatifu. Hata mimi hapa ninapoongea ni lazima niwe na roho wa Mungu, ndipo naweza nikaongea neno la kujenga. Kwa hiyo roho wa Mungu anapokuwa ndani yangu, ndipo na mimi naweza nikaongea neno la kujenga. Roho wa Mungu akiwa ndani yangu, ni Mungu anayesema ndani yangu. Roho wa Mungu akiwa ndani yangu, ni Mungu anayenipa mafunuo. Roho wa Mungu akiwa ndani yangu, ni Mungu anayenipa hekima. Nilikuwa namsikiliza mchungaji Godlisten Ngesi akiwa anafundisha kwenye redio yetu ya AWR. Alielezea vizuri juu ya jinsi ambavyo Roho wa Mungu anatumiwa katika lugha mbalimbali. Moja wapo ya jina au lugha ya fumo ambayo imetumika, nilipenda sana mfano aliotumia mchungaji Ngesi, ni kidole cha Mungu. Yesu anasema nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Yaani nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Maana Mungu anakaa ndani ya mtu. Haleluya! Mungu anakaa ndani yako. Narudia vizuri hapa. Adui ambaye anakushambulia kutumia nguvu za shetani sio yule anayekushambulia, ni shetani ndani yake. Kwa hiyo unatakiwa umshambulie shetani akiwa ndani ya mtu kwa njia ya maombi. Vivyo hivyo, ikiwa kuna neno la Mungu ambalo nimelisema likakusaidia au ukakasirika ukanichukia, hunichukii mimi, umemchukia aliyeko ndani yangu. Kwa ukiwaza kunishambulia, iwe kwa maneno, kwa kutunga story, iwe kwa sumu, iwe kwa njia yoyote, unapambana na aliyeko ndani yangu. Unaweza ukafikiri unapambana na mchungaji wako pale kanisani, unashindana na mzee wa kanisa pale, lakini unashindana na kile kilichoko ndani. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana, ujiridhishe na unachokifanya. Sikiliza vizuri. Watumishi wa Mungu wanapopokelewa, hujampokea mtumishi wa Mungu, umempokea Mungu aliyeko ndani yake. Yesu anasema anayewapokea ninyi amenipokea mimi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo pande zote mbili, iwe shetani au Mungu, wana mawakala wao ambao ni binadamu. Mawakala hawa wanaongeza wafuasi kwa miungu yao.
Kwa njia ya ushawishi, mikataba ya hiari au ya ujanja. Iingie kwenye ubongo wako hiyo, iingie akilini mwako. Mikataba ya hiari au ya ujanja yote. Kwa unaweza kujikuta umesaini mkataba na miungu mingine kwa hiari yako, maana umeahidiwa fedha. Kwa hiari yako, maana umeahidiwa umaarufu. Kwa hiari yako, maana umeahidiwa kiti, cheo. Lakini kuna saa unaweza ukasaini kwa kudanganywa, mikataba ya ujanja. Mungu alionya hivi. Unaweza ukashangaa unaletewa mchumba katika maisha yako, lakini kwa lengo la kusainishwa mkataba na nguvu za giza. Unaweza ukaletewa mke au mume, lakini kwa lengo la kusainishwa mikataba, kama kwa Ahabu. Ahabu akaingia katika ndoa na Yezebeli, kumbe baadaye alivyoingia akasainishwa mikataba na nguvu za giza. Akaanza kujenga mahekalu kwa ajili ya mungu Ishtari au Ashtoreth. Ndio huyu ambaye leo sherehe yake inaabudiwa ikiitwa Easter, japo wengi wameamini ni Pasaka. Kwa akaanza kujenga mahekalu ya Ashtoreth, akajenga mahekalu ya miungu kama vile Baal. Ikabidi Elia aje kubomoa na ile miungu yao yote. Kwa kuna kuingizwa katika mikataba bila kujua. Unasema mchungaji, lakini hayo unayosema yameandikwa wapi kwenye Biblia? Ngoja nikuonyeshe andiko Kutoka 34 fungu la 15. Nitasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, maana watakapoiabudu miungu yao ya uongo na kuitambikia, watawaalikeni ninyi, mtashawishiwa kula vyakula wanavyoitambikia miungu yao. Hey, kumbe unaweza ukashawishiwa kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya ukaribu. Sijasema sasa msiwe na urafiki na watu, kwa sababu na sisi pia tunahitaji tuwe na urafiki nao ili tuwaambie habari za Mungu wa mbinguni, lakini kuwa makini. Narudia, msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo. Mara kadhaa napoongea juu ya marafiki wa kibiashara, wale tunaita business partners, huwa anapenda kusema kwamba ni nani ambaye unafanya ushirika naye kibiashara? Ni mtu ambaye atakuongoza katika Mungu wa kweli au ni mtu ambaye atakuongoza katika kuabudu miungu mingine? Lazima uwe makini katika hili. Baadhi ya watu biashara zao zimeshindikana kwenda kwa sababu wamechanganya miungu ndani. Wewe unafikiri habari ya Mungu wa mbinguni, lakini mwenzako katika biashara anafikiria habari ya kutambika na kwenda kwenye miungu mingine na kutoa makafara yao. Kuwa makini sana. Nimesema njia ambayo wanaitumia ni kupitia mawakala wao, ni kupitia binadamu, lakini pia ni kupitia ndoa. Kutoka 34 fungu la 16, Biblia Habari Njema inasema, nao wavulana wenu wakaoa binti zao, na hao binti wanaoabudu miungu yao wakawashawishi wavulana wenu kufuata miungu yao. Kwa kumbe hata katika ndoa kuna baadhi ya mikataba ambayo ina malengo. Ndio maana kabla ya kuingia kwenye ndoa, nawaambia vijana na kuwasihi sana, omba sana Mungu akupe macho ya kiroho na hekima za kiroho. Usiongozwe na mihemko. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye mkataba ambao unajifungamanisha sehemu ambayo kutoka kwako itakuwa ni shida. Maana ndoa ikishafungwa imefungwa. Ni either wewe ushinde ile miungu au ile miungu ikushinde. Lakini huwezi kutoka tu kienyeji yenyeji tu. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi yoyote kuingia katika ndoa yoyote, mkataba wa kindoa, usifanye papara. Katika vitu muhimu kabisa kwenye maisha ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini cha pili baada ya hicho ni mwenzi wa maisha. Hivi vitu viwili muhimu. Ukibugi step katika hivi, unaweza ukaharibu maisha yako ya baadaye milele. Kwa hiyo usifanye haraka sana. Na mimi si support idea za wale watu ambao wanaambiwa umechelewa kuoa, umechelewa kuolewa, unakimbia wapi? Yaani unaposema umechelewa, umewahi, unaangalia kigezo gani? Jiridhishe kabla ya kuingia kwenye mkataba wa ndoa, kwa sababu unaweza ukawa kwa baraka yako au kwa laana yako. Kuna watu walikuwa wazuri walipoingia kwenye ndoa waliharibika. Kuna watu nyumba zao zilikuwa zinatembelewa na wageni wengi, walipoingia kwenye ndoa wageni wamekata. Kuna watu biashara ilikuwa zinakwenda vizuri, walipoingia kwenye ndoa umaskini ndipo umeingia. Chunga sana. Tabia za miungu hii ni zipi? Kwa haraka haraka ili uweze kuziangalia baadaye tunapoingia kwenye maombi. Na katika maombi ambayo tutafanya siku ya leo ni wale ambao wanatamani kujinasua kutoka kwenye miungu feki.
Mikataba ya kimizimu iliyofanyika leo ni siku ya kuivunja kwa jina la Yesu Kristo. Moja ya tabia za hii miungu, ili uweze kuitambua, hata kama itajidai kuwa mema kiasi gani, lakini tabia zake zitaonekana hapo mbeleni. Moja ya tabia ya miungu hii inahitaji kafara. Kwa mara ya kwanza itakwambia hakuna kafara, hatutaki kafara, lakini mwisho itakuelekeza kwenye kafara. Hata kama ije kwa ujanja kiasi gani, hata kama ije kwa sura nzuri kiasi gani, lakini lengo itakupeleka kwenye kafara. Ndio target. Kwa kuwa makini sana. Mungu wa mbinguni ana utaratibu wake. Kwa hiyo inahitaji kafara, na kafara ambazo zinahitajika nyingi ni za watoto. Najua kuna message za uongo zinakujaga huko, wanakuambia jiunge na Freemason, zile message zinatumwa. Yaani Freemason hawaunganishi mtu kwa message. Watu wanakuta mabango barabara, hakuna vitu kama hivyo. Hiyo sio kweli kabisa. Shetani ana namna yake ya kuingiza watu katika mikataba. Lakini mara ya kwanza anaweza kuja katika sura nzuri sana, lakini mwisho wake ni mauti. Zaburi 106 fungu la 35 anasema, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao. Waliwaua watoto wao wa kiume na wa kike, wakawatoa tambiko kwa pepo. Fungu la 37, walimwaga damu ya wasio na hatia, damu ya watoto wao wa kiume na wa kike, ambao waliwatoa tambiko kwa sanamu za Kanaani, nayo nchi ikatiwa unajisi kwa mauaji hayo. Na stop kidogo ili iweze kuingia akilini. Pakiwa na mauaji ya kafara za binadamu katika nchi yoyote, ile nchi inatiwa unajisi kabisa. Pakiwa na mauaji sio tu ya kafara, lakini hata kama ni mauaji ya kawaida ambayo watu wanauawa wasio na hatia, nchi inanajisika. Hata ukiangalia tu hizi vita ambazo zinaendelea duniani nyingi sana, ukitazama kwa jicho la kiroho, kuna kitu kinaendelea ambacho wengi hawaelewi, wanaweza wakadhani kwamba ni vita za kawaida tu, lakini kuna muunganiko mkubwa kati ya umwagaji wa damu na ushetani. Vinafanana kabisa. Walimwaga damu ya wasio na hatia, damu ya watoto wa kiume na wa kike ambao waliwatoa tambiko. Kumbe hii habari ya kutoa tambiko watoto ilikuwepo tangu zamani, sio kitu kigeni leo, kilikuwepo tangu zamani. Hii miungu inatafuta kutawala kupitia vitu vyao. Kwa kuna vitu pia wanaweza wakavitoa ili tu waweze kupata access, waweze kupata mlango wa kuingilia kwako. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 fungu la 25 anasema, sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa unaweza ukategwa na pesa, unaweza ukategwa na dhahabu, unaweza ukategwa kwa mali, unaweza ukategwa kwa mavazi, kwa nguo, lakini kumbe lengo lake ni ili tu inaswe na uingie kwenye hii miungu. Fungu la 26 anasema, na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake, ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Usishangae tukisema unapohitaji Mungu wa kweli mmoja wa mbinguni afanye kazi kwenye maisha yako, ondoa miungu mingine, ondoa vitu vyao, ondoa hirizi, ondoa kwa mfano pembe walizokupatia. Wengine wamepewa chupa, wamepatiwa chupa, umeweka kama mlinzi, wengine miti, wengine vitambaa, wengine makaratasi wameyaweka hapo, wengine na vitu vingi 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 viko hapo kwa aina zake. Ukitaka Mungu atawale kwako wa mbinguni, ondoa hivyo vitu, maana Mungu hachanganywi. Danieli sura ya 3 fungu la 6 anasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Nirudie tena, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Nini kinatajwa hapa? Miungu hii moja ya tabia yake inatafuta ibada kwa kulazimisha, na ndivyo watu baadhi wamemchukulia Mungu wa mbinguni yuko hivyo. Kwa mfano, kutana kijana mmoja ambaye alikuwa ni fundi wa magari mzuri sana.
Na yani yuko vizuri, kuna mafundi wako vizuri sana sana sana. Hata kama akiwa yuko mbali nikimpigia simu kuna maelekezo ambayo anaweza akanipa, na akinipa nikifanyia kazi gari inakuwa vizuri sana. Kwa nilikuwa nimemzoea mara kwa mara. Kuna mafundi kama wawili watatu ambao nimewazoea mimi, lakini huyu pamoja na huyo kijana. Ni kijana tu mdogo. Siku fulani nilikuwa nimepita Dar es Salaam katika lile eneo. Nimeenda tu kumsalimia. Kufika pale nikamkosa. Nikauliza wale walioko pale, bwana fulani yuko wapi? Wakaniambia bwana fulani siku hizi hayupo, ameumwa sana, ameacha kazi. Yuko wapi siku hizi? Sema bwana, na sisi tunamtafuta hatumpati. Ila mtu mmoja akasema kuna namba yake huwa anapatikana kwa bahati sana. Nikamwambia naomba tu nimsalimie. Amekuwa akinisaidia sana na mimi nimemtafuta simpati, nipe namba yake mpya. Wakanipa namba mpya. Nikampigia yule kijana, akapokea simu. Kibinadamu tunasema kwa bahati, lakini mimi naamini ni kwa mpango wa Mungu. Nikamuuliza vipi siku hizi? Akasema bwana, nimeugua sana, mambo yamekuwa magumu, mji umenishinda, nimeamua kurudi kijijini, ni kule Njombe. Nikamwambia imekuwaje umerudi tena Njombe? Akasema nimerudi Njombe kwa kweli niko huku mambo yanaenda, lakini baada ya kufanya vitu fulani sasa hivi najisikia vizuri. Nikamuuliza ni vitu gani umefanya? Akaniambia labda nikupigie simu usiku tuongee. Basi nikamwambia bwana utanipigia usiku. Nilikuwa nimesubiria sana kusikia habari ya yule kijana. Akanipigia simu kwenye saa 3 ya usiku. Katika mazungumzo alinishangaza kidogo. Akaniambia bwana, mizimu ya kwetu imenitesa sana. Ikawa kila anachofanya hapo mjini hakiendi, vitu vimeharibika. Nimefanya kila namna niliyofanya, mambo hayaendi. Alikuwa amefanikiwa kiasi kwamba kama sijakosea alikuwa amekaribia kuwa na gereji yake yeye mwenyewe. Lakini ghafla alishuka kiuchumi, magonjwa akakonda, lakini akarudi kwenye mizimu yao. Alipoenda kwenye mizimu akafanya ibada na nini, akaambiwa kwamba mizimu imemchagua yeye ndiye awe kiongozi wa kusimamia zile ibada. Na mara alipoanza kuendesha zile ibada na matambiko akatoa, afya yake ikaanza kuwa vizuri. Lakini ananiambia mchungaji, nateseka sana, kuna vitu nisipovifanya napigwa. Amepewa masharti mpaka ya kuvaa nguo. Kuna nguo anatakiwa avae peke yake kwa siku fulani. Kwa hiyo anaishi maisha ambayo kwa kweli inamlazimu kuwa hivyo, lakini hayapendi. Nikamuuliza umepona? Sema najisikia vizuri kabisa baada ya kutumikia hii mizimu, lakini masharti ni magumu kabisa. Nikamuuliza unatamani kutoka? Akasema ndio. Alivyosema ndio, pale pale tunaongea kwenye simu akapandisha mashetani, yakaanza kuongea kwenye simu kwamba huyu chochote ambacho atakifanya hawezi kufanikiwa, maana lazima aendeleze mkoba wa babu yake. Mazungumzo yakaendelea yakaendelea, na mimi nikaanza kuomba kimoyomoyo kimoyomoyo. Kumbe baba yake akasikia yule jamaa aliyopandisha mashetani, akaja, unaongea na nani? Nini kimetokea? Mungu ni wa ajabu sana, maana yule kijana pamoja na ile hali ya mashetani kuongea, mizimu kuongea, hakuachilia simu, akaendelea kuongea kwa sababu ametoa macho kwa ukali, waliogopa hata kumsogelea. Basi nikaendelea kuomba kimoyomoyo, nikaomba kimoyomoyo, baadaye nikaomba kwa sauti. Baada ya kuomba kwa sauti, baada ya muda nikasikia kama simu imerushwa kule, sikujua kinachoendelea. Niliendelea kusema halo halo, hakuna chochote, mtu amenyamaza kimya. Basi nami nikakata simu. Kesho yake asubuhi nikakuta missed call kama 17 hivi asubuhi. Maana nilivyoamka tu asubuhi nikakimbia ofisini na mambo mengine, sikuangalia sana simu. Niliwasha tu ili baadaye nije kuangalia nani amenitafuta. 17 kuangalia ni yeye. Nikamrudia. Nilipomrudia akasema, mchungaji, ninajisikia mwepesi kuliko, nimelala vizuri. Nikamwambia nini kimetokea? Anasema kwa kweli sijui, ila ninachojua nilikuwa naongea na wewe na yale majamaa alikuwa anaongea ninayasikia, ila kuzuia mdomo siwezi. Anasema lakini nachokumbuka cha mwisho ni kwamba simu ilikuwa ni ya moto, nikairusha. Baada ya hapo nini kimetokea? Nimesimuliwa tu kwamba nilikuwa kama sinafahamu, watu wakanizunguka. Anasema lakini baada ya kuzinduka nina amani na usingizi ni mzuri na furahia maisha. Ila ndugu zake walimwambia mizimu iliongea ikasema yenyewe inaondoka, ila ikirudi italipiza kisasi kwa yule kijana. Namshukuru Mungu, yule kijana baada ya pale alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akatoka Njombe akaelekea Mwanza, na kule Mwanza ikabidi niweze kumtambulisha kwa baadhi ya watumishi walioko kule ili aendelee kuhudhuria ibada, na sasa hivi anafanya kazi zake vizuri kabisa. Hata leo Napotoa ushuhuda huu, nimempigia simu kabla ya kutoa huu ushuhuda, alikuwa yuko pande za Geita. Ana amani na furaha na afya imerejea. Miungu ina tabia kulazimisha. Wakati wa Danieli, sanamu ya mfalme ilipowekwa pale, waliokataa kuiabudu walilazimishwa. Ufunuo 13 fungu la 15 anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, na hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Hii miungu ina tabia kulazimisha ibada. Hata wakati wa mwisho, wakati mpinga Kristo atakapoinuka kupitia kanisa ambalo lina nguvu duniani kote, watakaopingana na nguvu ya mpinga Kristo watauawa, kwa kuwa miungu mingine ina tabia ya kulazimisha ibada, lakini Mungu wa mbinguni halazimishi, anashawishi. Kuna tofauti ya kushawishi na kulazimisha. Miungu ya zamani ilikuwa na mipaka yake na maeneo yake. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11 fungu la 21 anasema, Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakaimiliki hiyo nchi ya Waamori wenye kukaa nchi hiyo. Fungu la 24. Je, wewe hutamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi Mungu wako akupa kukitamalaki? Kwa kumbe kuna watu wana mali wamepewa na miungu yao. Kuna watu wana magari wamepewa na miungu yao, sio Mungu wa mbinguni. Kuna watu wana majumba na biashara nzuri wamepewa na miungu yao. Nami nakushauri usitamani maisha ya mtu, maana hujui uzuri wake ameutoa wapi. Kadhalika kwenye fungu la 24 kwenye Waamuzi 11, kadhalika awaye yote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakao watamalaki. Kabla sijafunga kipindi cha leo, nikugusie tu kwa haraka Mungu wa kweli ni yupi? Isaya 43 fungu la 10. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo Mungu mwingine. Sikiliza anavyojitaja, anasema mimi, mimi, hakuna Mungu mwingine. Akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, hakuna Mungu mwingine. Kabla yake hajawahi kuwepo Mungu mwingine, na baada yake hata kuwepo Mungu mwingine. Isaya 42 fungu la 5 anasema, Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda. Mungu wa kweli ameziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Ukiangalia miungu ya Kisumeria utakuta ya Kibabel, kila mungu alikuwa na kazi yake. Kuna mungu wa mazao, kuna mungu wa uzazi, kuna mungu sijui wa mvua, kuna mungu wa moto, sijui kuna miungu mengi, kila mungu ana kazi yake. Lakini Mungu wa mbinguni, sikia sifa yake. Isaya 42 fungu la 5, Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu. Huyo Mungu mmoja ndiye ameziumba mbingu na kuzitanda. Yeye aliyezitanda nchi na aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye ameumba mazao. Yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Huyu Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, na aliumba kwa neno lake ambaye ni Kristo Yesu. Ndio maana kule mwanzo tukaona kabisa kwamba kupitia Yesu Kristo vitu vyote viliumbwa. Yeye ni chapa ya nafsi ya Mungu halisi. Sikiliza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Fungu la 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mungu wa kweli ndiye aliyeumba kila kitu, na yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Atakuja kuhukumu miungu iliyojiita Mungu na wafuasi wao. Usiwe katika kundi hili ambalo linakwenda kuhukumiwa. Miungu ya uongo ilikuwa inadai kazi za uumbaji na matendo ambayo kiukweli hawakutenda.
Nakupa mfano tu, Baali alikuwa ni mungu wa mazao. Kwa hiyo wanapomwabudu Baali waliamini ni mungu wa mazao, lakini pia waliamini kwamba ni mungu anayeleta mvua. Alikuwa ni mtoto wa mungu ambaye alikuwa anaitwa El, mkuu wa miungu, na mkewe Ashera, mungu wa bahari. Naposema El, watu wanaamini kwamba moja kwa moja sema, lakini si El ni jina la mungu wa mbinguni. El ni mungu. Kwa hiyo mungu yoyote alikuwa anaitwa El wakati huo. Kwa hiyo waliamini kwamba Baal amezaliwa na El, ambaye El alikuwa amemuoa Ashera au Ashtoreth, kwa hiyo akazaliwa Baal. Wagiriki walikuwa na miungu mikuu 12, na kutajia kwa haraka haraka tu. Mmoja wapo ni Zeus, mungu wa anga. Baadhi wanahusianisha na alama ya Nike. Walikuwa na mungu ambaye anaitwa Poseidoni, mungu wa bahari. Kwa hiyo kuna mungu wa bahari, kuna mungu wa anga. Walikuwa na mungu mwingine ambaye anaitwa Afrodite, mungu wa mapenzi. Kwa kama mtu akihitaji mtu fulani amkubali kwenye mahusiano au apate watoto, wanaenda katika Afrodite. Ndio maana mpaka leo ukisikia watu wanafanya majini ili mtu aweze kumkubali mtu fulani aolewe na yeye, ni miungu hii inayoabudiwa. Haijalishi katika sura gani, iwe ya Kiarabu, iwe kwa mganga, ni huyu huyu, ni Afrodite ndiye ambaye anaabudiwa. Kulikuwa na mungu mwingine ambaye anaitwa Demeter. Yeye alikuwa ni mungu wa vita. Waisraeli pia nao waliingia kwenye ibada hizi. Kwa sishangai nikiona wacha Mungu leo wanageuka na kuabudu miungu mingine. Wakawa na picha potofu juu ya Mungu, wakamfanya Mungu wa mbinguni kama hiyo miungu. Waamuzi sura ya 10 fungu la 6 anasema, kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za Bwana, za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Sham na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Filisti, nao wakamwacha Bwana, hawakumtumikia yeye. Siku za mwisho pia mgogoro mkubwa utakuwa kati ya ibada ya Mungu wa kweli na miungu mingine katika sura zake. Siku za mwisho shetani atajifanya kuwa Mungu. Wasio na macho ya kiroho watamwabudu wakiamini kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani. Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Unapomwona Kristo umemwona Mungu katika mwili, maana Kristo alikuja kumwakilisha Baba katika kila aina ya maisha yake. Wakorintho wa pili 11 fungu la 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kitabu kinachoitwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8 ukurasa 28, ni kile kitabu cha mwaka 1904. Ninanukuu maneno haya: mamlaka kutoka chini inatenda kazi ili kukamilisha matukio makuu ya mwisho katika pambano linaloendelea. Shetani akija kama Kristo na akitenda kwa namna zote za udanganyifu, kwa udhalimu kwa wale ambao wanajifungamanisha pamoja katika vyama vya siri. Mungu hapendi mtu awaye yote apotee. Mungu hapendi mtu awaye yote apotee. Ezekieli 18:32, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Mungu, basi ghairini mkaishi. Usije ukasema mimi naona ni wakupotea. Sio mpango wa Mungu. Mungu anahitaji uweze kuokolewa. Isaya 43 fungu la 25, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu anakusamehe dhambi sio kwa sababu umeomba sana, sio kwa sababu umefunga, ni kwa ajili yake. Ana upendo. Isaya 45:25 anasema, walakini mimi ndimi niliyefuta makosa yenu. Kiswahili cha kisasa hicho, kwa heshima yangu ndimi niyafutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, na wala sitazikumbuka dhambi zenu. Rafiki unanitazama, Mungu hakumbuki dhambi zako. Nenda kwenye kiti cha rehema kwa amani. Mungu anakupenda. Isaya 43 fungu la 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. 27, baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Wanaotafsiri Biblia, kuna wakati wanatafsiri Biblia wakipotosha sura ya Mungu, lakini Mungu ni mwenye upendo sana. Tunapoingia kwenye maombi, kuna namba ambayo imekuwa ikipita chini ya skrini yako na hata sasa inapita sasa. Tuma ujumbe wako kwa ajili ya maombi na shuhuda. Leo nitasoma shuhuda kama mbili, Na meseji ambazo zimeandikwa. Hizi nikizisoma tutaingia kwenye maombi. Kuna shuhuda kadhaa, lakini ngoja nianze na shuhuda ambazo, ngoja nianze na message kwanza, alafu ndipo nitaingia kwenye shuhuda. Anasema, Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mahubiri yako, kwa kweli yaliniingia kichwani sana. Na kuomba mtu wa Mungu, nina shida ya familia, na kuomba uwaombee watoto hawa, watoto wangu. Mmoja anakunywa sana pombe hadi anajikojolea, na mwingine ana manyama puani, na mwingine ameshindikana kuolewa. Ametaja majina yao, sitayasoma moja kwa moja hapa, lakini meseji hii imefika, tutaomba kwa ajili yako. Anasema, habari ya kazi, naomba maombi. Nimempa mtu zawadi, hapo hapo mikono ikaanza kuniwasha, naomba mniombee. Nashindwa kuelewa connection yake, lakini tutakuombea, usiwe na wasiwasi. Tutakuombea. Mchungaji, nahitaji langu, nahitaji uniombee, Mungu asiniache kabisa. Ninapokosea anikumbushe. Hii pia message imetufikia, tutaomba kwa ajili yako. Mmoja anasema, mtoto wangu amekwama ada ya chuo, naomba muweze kumwombea. Naitwa Joyce, mbarikiwe kwa kazi ya Mungu, naomba uniombee Mungu arejeshe mahusiano yangu kwa kadri ya mapenzi yake. Shalomu mtumishi, naomba uniombee maana mume amenizuia kusali, na nyingine nyingi. Tuingie kwenye ushuhuda kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nimeuona mkono wa Bwana. Katika somo lililopita, wakati unaendelea kufundisha, mimi nilipokea uponyaji papo hapo. Nilikuwa na maumivu ya mguu takribani miezi 6, lakini cha ajabu nilisikia kama kitu kinaachia kwenye mguu. Niliruka hadi watoto walinicheka, lakini walishangaa baadaye wakajua niko serious, maana nimepokea uponyaji. Mungu akubariki sana. Niingie kwenye WhatsApp kwa haraka. Huyu anasema, habari ya asubuhi mtumishi wa Mungu. Nadhani atumai message wakati wa asubuhi. Mimi naishi UK. Nina ushuhuda ambao naamini Roho Mtakatifu amenisukuma nitoe hadharani. Unaweza ukausoma hadharani ili kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwangu. Mimi nilikuwa na hepatitis C kwa miaka kama 17 hivi. Nilikuwa napimwa kila mara, inaonekana kuongezeka kutoka hepatitis C to D. Siwezi kujua kitaalam hii. Yaani ilikuwa inaongezeka, wakasema ni chronic. Huku UK ninakoishi walinipa dawa kama chanjo hivi, ila kila nikitumia haionekani kupungua. Dokta akasema hii hepatitis ni sugu, yaani haitibiki. Wakasema tutakuwa tunaangalia ini lako kila mwaka, maana alisema vidudu au virus vya hepatitis vinapenda kuharibu ini. Ila kila wakiangalia ini langu wanashangaa liko sawa, pamoja na kwamba vidudu vya hepatitis vinaongezeka. Nimekuwa nikifuatilia mafundisho yako kwa miaka mingi tu, haswa maombi ya Jumatano, na kila mara unapoombea wagonjwa na mimi naugusa mwili wangu kwa imani nikimwambia Mungu aniponye hii hepatitis. Mara ya mwisho ulikuja UK 2023, nikakukaribisha nyumbani kwangu, tukawa tunafanya maombi pamoja, nikakwambia uniombee, ila sikutaja hii hepatitis, ila moyoni mwangu nilikuwa nataja nikimwambia Mungu aniponye, ijapokuwa sijamwambia mchungaji kuhusu hepatitis. Wakati ulipokuwa ukiniombea nilikuwa nadai ahadi ya uponyaji kwa Zaburi 103 fungu la 3, nitawaponya magonjwa yenu yote. Kwa kweli nimemshukuru Mungu, maana sijawahi hata kufunga kuhusu swala hili, ila niliamini tu nimepona. Nimefuatilia mafundisho na ujumbe unaotuma mara kwa mara kudai ahadi za uponyaji kwa swala hili. During summer time, doctors wamenithibitishia kuwa hawaoni vijidudu tena mwilini mwangu. Wameniamuru nitolewe katika orodha ya wagonjwa wa hepatitis. Ushuhuda wangu ni kwamba nimepona. Ni mrefu lakini inabidi ni usome.
Najua muda umeenda, tuingie kwenye maombi. Kwa njia ya imani, Mungu atakutenganisha katika mikataba yote iliyofanyika kwa kujua au kutokujua. Mche Mungu na kumwabudu. Toa zaka na sadaka kwa Mungu wa kweli, sio kwa miungu mingine. Fanya ibada kwa Mungu wa kweli na sio kwa miungu mingine. Mungu akubariki sana. Tunaingia kwenye maombi sasa. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ameendelea kufuatilia kipindi hiki. Katika masaa haya namleta mbele ya mikono yako, wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli. Ninakusihi ukapate kujenga elimu yako ndani ya akili na ubongo wake, ili aweze kuelewa kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu ambaye ni haki yako kuabudiwa. Na ikiwa kuna makubaliano yalifanyika miungu mingine kwa mtoto wako, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya miungu migeni katika nyumba yake, katika mawazo yake, katika mwili wake, katika biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo ikatoweke na kumwacha akiwa huru kabisa, na elimu ya Mungu sahihi ikajengwe, Roho Mtakatifu akaingie na kuweka makao ndani yake, akatakaswe kwa neno. Asante kwa ajili ya zawadi ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye tunapokea msamaha wa dhambi, lakini pia na kupata wokovu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye kupitia yeye tunaoshwa kila siku, tukipokea badiliko na utakaso ili kutembea katika njia yako. Miungu mingine na ikatoweke, lakini wewe ukatawale katika nyumba ya mtoto wako, katika biashara yake, katika mwili wake, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba uponyaji kwa wote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.